Na serikali za kaunti ya Kitui na Nairobi zinachunguza uwezekano wa ushirikiano wa kubadilishana watalii kati ya kaunti kwa nia ya kutambua uwezo kamili wa sekta ya kiuchumi. Mazungumzo kati ya gavana wa Kitui Daktari Julius Malombe na wajumbe kutoka kaunti ya Nairobi walioongozwa na waziri wa ushirikisho Nairobi Daktari Anastasia Nyalita yaligusia uchoraji wa bidhaa za kiutalii kati ya kaunti hizo mbili na mbinu za ushirikiano kwa usaidizi wa bodi ya utalii humu nchini KTB. Kaunti hizo zimefurahia na kukaribisha hatua hiyo.
With a focus on tourism and with support from the Kenya Tourism Board, we're very delighted because we know that we have a lot to offer in Nairobi. It's the hub, it's a transit area. But what do people do outside of those people want to have a taste of the countryside? So this is where Kitui comes in. And ours is to ensure that we support with the Kenya Tourism Board, and this is the reason for we had this particular exercise, is that we have that collaboration. So that for the products and unique offerings that you have in Kitui County, for the products and offerings that you have within the Nairobi City County, then there is collaboration.
A lot of tourists could be coming to Kitui, courtesy of Nairobi City County, because they could be referring people who don't want to go very far from Nairobi. They want to go and see something else different from Nairobi, but which is near and which has several things it can offer. We have the Tsavo East Game Reserve, Game Park, actually it's a game park, but we have Mwingi North Game Reserve, and we have South Kitui. It's not Kitui South, South Kitui Game Reserve, which is next to Tsavo, and we are working together with the Ministry of Tourism, the National Ministry of Tourism, Heritage and Wildlife, headed by our former Deputy Governor here, Penina Malonza.